Naam, karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajabu Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana like, share Baraka1 TV. Pia tuko TikTok na Facebook. Unaweza ukaandika tu Baraka1 TV kwa Facebook na ukatupata, na pia Baraka1 TV kwa TikTok ukatupata. Usikose kufollow na kulike page zetu sehemu zote mbili. Rajab Kiza Kabonga. Leo tutazungumzia watu ambao waliharibu nchi wakiwa ni waasi. Azarias Ruberwa akiwa na RCD, na pia bwana Jean Pierre Bemba akiwa na MLC na Joseph Kabila alipokuwa mwanajeshi ndani ya AFDL. Hao ndio watu ambao tutakwenda kuzungumzia. Ila kabla tujafika huko ni kwamba habari njema ni kwamba ili kuendelea kupata taarifa zetu mara kwa mara, unaweza ukaingia kwenye description ya kila video ambayo uko unaiona. Kule ndani kuna group ambayo utajiunga nayo, na group hii inaitwa Baraka1 TV Worldwide Supporters. Hii ni kwa wale ambao wanapenda kuisupport Baraka1 TV na kuendelea kuipush Baraka1 TV. Kuna masharti na sheria ambazo utazifuata mle ndani, ukizikubali basi karibu sana. Na pia kuna group la Baraka One Info. Hili ni group la watu wote, mnaingia mle ndani na mnakuwa mnapata habari za Baraka1 TV kila siku kuanzia saa 12 za asubuhi, saa 6 za mchana na saa 12 za jioni. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana vizuri sana. Karibu sana. Ila kuna wengine ambao pia wanatumia lugha mbaya za matusi kwenye comment. Jamani, unapokuwa na comment, make sure kwamba usitukane. Sio kila habari ndio itakufurahisha, hapana. Zaidi sana zile habari ambazo FARDC inafanya vizuri nikizitangaza, kuna watu ambao wanachukia sana mpaka wanaanza kutukana, mpaka anakuwa na wasiwasi, anasema hawa watu ni Wakongomani ama ni maadui wa Kongo. Kwa sababu Mkongomani hawezi kusikia kwamba jeshi lake linafanya vizuri kiukweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Tuanze kwanza na Joseph Kabila Kabange. Joseph Kabila alikuwa muasi mwanajeshi. Muasi mwanajeshi. Tunaposema muasi ni kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kutaka kuirenverser serikali yenye iko établie, donc huyo ni muasi na ni adui. Kwa hiyo yeye alikuja akiwa nyuma ya mgongo wa mzee Laurent Desire Kabila na akiwa ni kamanda wa vikosi vya AFDL, na aliweza kufanya ambavyo amefanya mpaka kufikia pale ambako Joseph Kabila aliweza kufika. Wakati Joseph Kabila yupo katika mapambano, yupo anaongoza vikosi maeneo ya Kisangani na sehemu zingine. Kuna vitu ambavyo naweza kusema kwamba kuna watu hawezi kubadilisha hii nchi. Kuna watu hii nchi hata mwape miaka miaka hawezi kubadilisha. Habari zinasema hivi, story inasema hivi, wakati Joseph Kabila yupo katika uongozi wa jeshi, akiwa kamanda wa jeshi, hakuna hata hoda yoyote ile ya maana ambayo aliwahi kuitoa ili kuweza kusaidia jeshi ambalo walikuwa wako nalo, na jeshi hilo likiwa na Wanyarwanda, Waganda, Wasomali na Wasudan na makabila mengine. Lakini oda ambazo aliweza kurahisisha ni oda za kuwaua raia na kupora mali za raia, kubaka na mambo mengine. Sasa Mungu akaja kumuinua huyo huyo akamfanya kuwa rais wa nchi. Miaka 18 akiwa rais wa nchi. Ona jinsi nchi ilivyokuwa kwenye matope. Ona jinsi nchi ilivyoanguka. Lakini watu ambao walikuwa karibu yake na wale ambao walikuwa ndani ya chama chake hawakuwa wanaona hili. Kwao ilikuwa ni sawa sawa. Na ndio vile vile pia nina wasiwasi kuna wengine ambao ni mashabiki wa Baraka1 TV lakini wana moyo na mapenzi kwa bwana Joseph Kabila, na komenti zao tutaziona zitakuwa ni za kutukana tu. Zitakuwa tu ni za kutukana kwa sababu tunamtaja autorite morale. Ndio hata leo hii kuna watu wako wanamsema Tshisekedi vibaya. Uongozi wa Tshisekedi kuna wakati uko vizuri, kuna wakati uko vibaya. Lakini watu wa UDPS hata Tshisekedi afanye makosa kiasi gani hawataona, watasifia tu. Sasa kwa wale ambao wana macho ya ziada ndio wanaona na wanakemea. Kwa hiyo katika kutoka kwenye rebellion na kuja kuwa chef d'etat na kuanza kuongoza serikali, Joseph Kabila hakuna impact hata moja ambayo alifanya ya kusema kwamba hii inaweza kusaidia. Lakini ambacho yeye kimemsaidia ni nini? Ni ukimya wake. Ukimya wake unafanya watu wasahau makosa yote aliyofanya.
Ukimya wake unafanya watu wamsahau pia hata na yeye. Tofauti na wengine jinsi walivyokuwa. Walifanya maovu, waliua, walibaka, lakini leo bado wanaendelea kutia fujo na kuendelea kuwasema wengine katika hali ambayo sio nzuri. Kisha baada ya hapo ya kuongoza nchi miaka 18 kuelekea 20 bila mafanikio yoyote, mwisho siku ikamshinda, akapana nchi, akaachia nchi mtu mwingine ambaye sasa hivi tuko naye, rais wa sasa hivi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Huyu alikuwa ni Joseph Kabila. Sitaki niingilie ndani sana katika historia ndani. Historia ya Joseph tutakuja kuzungumzia wakati mwingine. Alizaliwa wapi, alisoma wapi, alianzaje, aliingiaje kwenye AFDL, alifanya vitu vingapi, vitu gani mle ndani mpaka kuja kuchukua nchi. Tutazungumzia historia. Iko inatengenezwa, ikiwa tayari nitawaletea nayo. Tunagusia Bwana Jean-Pierre Bemba Gombo. Jean-Pierre Bemba, president wa parti politico-militaire MLC. Jean-Pierre Bemba huyo mpaka akaenda kufungwa The Hague miaka sijui 10 hivi kama sikosei. Watu wakasema oh, Kabila anamfungisha Bemba. Sio Kabila, yalikuwa ni makosa yake ambayo amefanya Republique Centrafricaine na mengine maeneo ya Kisangani kule gisi waliuisha watu wengi sana. Jean-Pierre Bemba alikuwa ni mwasi, tena muasi wa nguvu sana. Watu wengi walipoteza maisha kwenye mikono ya watu wa Jean-Pierre Bemba. Tena uasi wake ni wa vipi? Alikuwa pamoja na Uganda, Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ndiye alikuwa baba mlezi wa Jean-Pierre Bemba. Anampa silaha, anampa na wanajeshi. Mpaka kwenye jeshi lake kulikuwa kuna Waganda, kulikuwa kuna Wasudani na Wasomali. Jeshi la MLC. Ndio uone kwamba infiltration haikuanza leo. Ilianza tokea wakati wa Jean-Pierre Bemba. Na sasa walifanya brassage, wanajeshi wake wote wakaingia mwa armée. Waganda wako ndani, wa Somali na wa Sudan waliingia FARDC. Nataka kusema nini? Kwamba leo hii Jean-Pierre Bemba ni vice premier ministre wa defense Ashanti, lakini iko na impact gani sasa leo? Anafanya nini ndani ya jeshi? Ona jeshi letu jinsi liko. Je, Jean-Pierre Bemba anachangia kwa jeshi hivi kumonter puissance ama ni kitu gani? Ama rais ndio iko na implication yake direct? Kwa sababu tuko tunaona gisi rais iko na jilamante juu ya armée, juu ya maservices zingine. Sasa ye kama vice premier ministre wa defense iko na role gani? Anafanya nini juu ya kumsaidia rais ili FARDC ipande nguvu, la polisi na watu wengine wa ANR? Lakini yote hii iko mkichwa ya Jean-Pierre Bemba. Mimi narudia kusema kwamba rebelle c'est un rebelle. Un rebelle ne change jamais. Kuchanger kwake ni kumfunga ama kumuondoa tu maisha. Basi. Lakini kama kweli atakuwa amebadilika na kusema kwamba atatumikia nchi a 100%, milango iko wazi. Lakini ni marèglement de compte ndio iko nayo Jean-Pierre Bemba. Monsieur Excellence Vice Premier Ministre wa Défense, ni marèglement de compte. Ona jinsi iko na msema Moise Katumbi. Chose drôle kwamba leo Bemba iko na msema kwamba Moise Katumbi c'est un juif zambien, italien, wakati yeye peke babake ni Belge, babake ya Jean-Pierre Bemba. Jeannot Bemba Saolona, c'est un Belge. Kwa hiyo yeye naye ni nani? Ni Mubeleji. Bibi yake mwenye Jean-Pierre Bemba basi ni nani? Sio Congolaise. Ni métis mwa hivi wa huko huko makwao. Unaona? Donc hapa vice premier ministre wa défense Jean-Pierre Bemba iko na ingiza vitu vya nchi mu maffaire privée. Alors hii ni problème. Azarias Ruberwa. Azarias Ruberwa alikuwa hatari sana. RCD. Nani mwenye juu RCD jinsi ilisakaje watu hapo? Ima massacre zote za Makobola, massacre za Mwandiga, massacre za wapi ni RCD. Massacre mingi zimefanyika chini ya RCD. Wakati huo Azarias Ruberwa akiwa secrétaire wa RCD. Na baadaye kuja kuwa kiongozi wa RCD. Na baadaye kuja kuwa vice premier ministre, kuwa vice president wa Republique wakati ya 1+4 na Jean Pierre Bemba naye akiwa ndani. Na wakati wote ambao Azarias Ruberwa alikuwa yupo madarakani kama vice president, hakuna impact yote ambayo alifanya. Na huku Sud Kivu ambaye anasema kwamba ni kwao, na Bubembe kwa anasema kwamba ni kwao Fizi. Unajua kuna wakati kwamba Jean Pierre Bemba nani Azarias Ruberwa anajiita sema yeye ni Mbembe kama ni Mshinyaka, kama ni Mshinani. Wabembe wanajua hivyo kwamba Azarias Ruberwa ni Mubembe, kama Mshinyaka, kama Mshinani pale. Anajitaga hivyo na wao pia wanajua hii habari za Azarias Ruberwa. Akiwa kama rebelle wa RCD kuvuruga nchi na hakuna impact ambayo walifanya, akaangukia kuwa ndani ya serikali kuwa vice president, na baadaye baada ya election ikafanyika akaendelea kutumika mserikali, akakuwa ministre, député national na macheo zingine zingine za ajabu ajabu. Lakini hizi zote zilibadilisha nini Sud Kivu? Hakuna. Natamaanisha nini? Kwamba rebelle c'est toujours un rebelle. Hata umpe poste gani ku serikali, kama alikuwa ni rebelle, hakuna kitafanya. Sasa nataka conclure kusema kwamba serikali inabidi ijiangalie, itengeneze sheria ambazo zitakuwa ziko nguvu. Kila yeyote ambaye anajua kwamba ataingia mu rebellion juu ya positionnement, sheria iko wazi pale, anakuwa enemy wa taifa. Yule ni kukamata na kukata shingo na kunyonga na kutupa mflave Kongo. Nafikiri hii itaogopesha watu kuingia mpori. Unaona kama leo Corneille Nangaa, M23 wanaingia mpori kwamba wanajua watatia vurugu, watie fujo, watie fujo, mwisho siku negotiation wanapewa maposti. Sasa wakati sheria itatengenezwa juu ya yeyote ambaye atagusa bunduki contre gouvernement ni adui wa taifa, kokote bakwaliko ni kukamata na kunyonga. Hii itafanya watu waache kuingia mrebellion, kwa sababu wako naenda mrebellion na hakuna faida yenye wako naletea population. Haya ndo ambayo leo nitaka niyazungumzie na kuweza kufungua watu baadhi ya masikio ili waweze kuelewa ni jinsi gani nchi iko naenda na ni watu gani ambao waliwahi kuwa waasi hawakufanya kitu na wako serikalini hawakufanya kitu na bado wanaendelea kubaki serikalini tu. Sasa hii inakuwa ni aibu sana. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga, naye ni Baraka1 TV. Share, subscribe B1 TV. Asante sana.